Wanatakiwa wanapopata mashauri yanayohusu kesi zinazohusu wanahabari, wanawezaje kuweza kuzishughulikia kwa kuzingatia mambo gani, misingi gani ambayo sana sana wataangalia sheria zao za nchi, lakini pamoja na sheria nyingine za kimataifa na mikataba mingine ya kimataifa. Kwa hiyo nilichokuwa nasisitiza pale na kueleza ni namna gani Mahakama ya Haki za Binadamu na Haki za Watu ya Afrika imeshakwisha toa maamuzi mbalimbali. Mengine yanahusu haki za vyombo vya habari na wanahabari ukiunganisha na wanasiasa, mengine biashara na mengine mengi ambayo haki ya mtu kuweza kushiriki katika masuala ya siasa. Nyinyi ni watu muhimu, na nimeeleza pale, watu muhimu sana katika jamii yoyote, kwa sababu habari mnavyozitoa kwenye vyombo vyenu zinachukuliwa na wananchi kama mlivyozitoa. Kwa hiyo mkitoa habari ambazo hazielezi uhalisia na ukweli wa yale yanayoendelea, mjue mnawapa habari ambazo sizo sawa wananchi, na wanazibeba hizo na kuweza mara nyingine kusababisha maoni ambayo yanaelekea kuvunja amani.
Kifungu 38(3 kinasema kwamba nchi yoyote lazima iheshimu uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo sisi mahakama yetu, Mahakama ya Afrika Mashariki, ikishatoa uamuzi haiendi kuangalia kama uamuzi huo umetekelezwa. Wewe ambao umekuwa mahakamani ndo kama uamuzi haujatekelezwa ndo unarudi mahakamani. Sasa tunaamini kwamba walioleta kesi Mahakama ya Afrika Mashariki kutoka Tanzania kwa sasa hawajarudi, tunaamini kwamba maamuzi yetu yametekelezwa. Tunaamini hivyo, sasa hawajarudi, na sisi hatuende kwa kuuliza kama umetekelezwa au la. Lakini kama hawajarudi, sisi tunaamini kwamba yametekelezwa. Nyinyi si ndio waandishi wa habari na mlileta kesi hizo, kwa sababu hamjarudi, tunaamini yametekelezwa. Naona majaji wote wako hapa, majaji wako hapa, majaji wa Tanzania wako hapa, majaji wa Afrika Mashariki wako hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanaendeshwa na UNESCO kuhusiana na usalama wa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaamini kwamba yatakuwa mafunzo mazuri, kwa sababu majaji ndio wanaohusika na kutekeleza na kutoa maamuzi. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri, na kwa sababu na nyinyi mpo, naamini pia na nyinyi kama waandishi wa habari mtafuatilia mafunzo. Mimi naamini hivyo.
Uhuru wa kujieleza na jinsi gani unahusiana katika swala zima la utoaji haki. Nafikiri ni sehemu muhimu sana wana maafisa wa mahakama, majaji na mahakimu kuelewa hili eneo. Wasipoelewa ni changamoto, watashindwa kufanya kazi na watu wengine, hasa waandishi wa habari.
Freedom of expression and safety of journalists is really, it's a big challenge everywhere in the world. It is really threatened in many cases. For journalists, they are suffering threats, they are killed sometimes. So it's really a huge issue, and it affects not only the journalists, but affects the whole population. We know that. It's deprived the population of critical and relevant information. So it is a complex issue. And for UNESCO, it's very important to work with the judiciary, because judiciary enjoy a certain level of independence, and we really try to raise awareness about their critical role to uphold these rights, these fundamental rights. And that it goes together, freedom of expression, rule of law. It's very difficult to have one without the other. So it's really about sharing the jurisprudence, sharing knowledge, what are the international standards, what are the African jurisprudence, in order that they apply this more and that we make steps ahead on these issues.